Namzikanga.
Hata mimi mamangu ni Mluo, ukimzika anakufa hapo hapo.
Haya, niliwaambianga guys, you guys, when I told you that I was seeing darkness coming for Rachel, guys, I meant every word because that is what I saw. I meant every word. Na bado tujaanza safari, ndio kunaendelea kukua kubaya.
So Cindy, hiyo kitu yenye unasema kuna kitu kubwa, kuna siri kubwa uko nayo, kuna siri kubwa. Now you should come and tell us what happened to Otuoma when you were in that bedroom. Rachel alikuwa live, hiyo nayo tunajua.
That is
You were the first witness. You were the first witness as you are claiming.
Wacha ni block hii umbwa.
Rachel alikuwa live, aliscream akiwa live. Now that big secret is what we are waiting to hear. Ulikuwa unafanya what happened to Otuoma? Ulikuwa unafanya nini kwa bedroom?
Yeah,
Matrimonial bedroom.
ya mtu.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Yeah. What was she doing there? What's her business there? Alienda kufanya nini huko? Alikuwa anaenda kufanya nini?
Tena mpaka anasema mpaka vile Otuoma venye aliinua macho juu, hiyo ndo
Inamuhusu
Wewe umealikwa
imemweka mpaka
nini?
birthday.
trauma.
Unafanya nini kwa bedroom za watu, Cindy? Umealikwa birthday. Si ulikuwa ukate keki ukule chenye umefuata pale ukule, kama ni pombe ukunywe.
Nani Rachel amekuwa akicheza mache usiku hapa, Otuoma akiwa kwa kitanda.
Umefanya nini kwa room ya watu? Cindy, you are a killer. Diana venye amesema.
Otuoma hajawahi anguka. Rachel amekuwaga live usiku, ni kama tu hiyo siku ya birthday alikuwa live. Tofauti alikuwa na dance na kupokea zawadi za birthday, hiyo ndio tofauti. Na ile night zake za kawaida ni kukesha akisema tap tap, Otuoma akiwa kwa bed akiwa analala. Inakuwaje hiyo siku alikuwa live, Cindy akalia ende pale, Otuoma akapass na Cindy akawa yeye ndiye amepass kwa nini kwa miguu zake?
Imagine. Kwa nini aende? Alafu kisha unapiga simu.
Ni nini tofauti Rachel alifanya ile usiku? Si Rachel anakuwaga live usiku. Ni nini tofauti?
Yeah.
Kwa nini hii this specific day iitwe neglect? Ni nini toeni the question of neglect hapo.
Na kwanza wacha niwaambie kitu. Kumbukeni, kumbuka, wacha nikuambie.
Rachel anakuwaga live every night.
Kumbuka wewe JB, kumbuka kwa hii birthday, unajua kwa birthday Cindy was not invited to the birthday. She decided to invite herself through manipulation. She opened a live akaanza kulia. Alilia. Na mkumbuke tena, connect these things guys, I'm telling you. Remember that this same pastor mwenye Cindy ameshikana na yeye got very angry akasema kitu juu ya Rachel. Guys, endeni mtafute recording. Remember what this man says. Go to the recording what he said.
What did he say?
Go to the recording. Endeni kule huko wenye walikuwa kwa live yake venye alisema vile Rachel alisema hamtaki kwake. Go and listen to that recording. Na mkishasikia hiyo recording, muende muende muangalie like, Black is gold kuma mamako wewe umbwa hii.
Tuambie recording iko wapi Glada
Ni vizuri umeshakuwa muted.
Nani what did he say nani Diana tuambie nani alafu mtuambie inapatikana wapi.
Ngoja.
Ukisema Kenya alisema hapa bloggers wataiforward data kwa WhatsApp.
That man cursed Rachel. That's the first thing he did. Alimcurse na akamwambia ata regret kumkataza kufika kwa Otuoma.
Wow. Guys,